Na mtazamaji wa TRC Reli TV, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni matumaini yangu umejibu kazi iendelee. Karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, na ni jambo la kumshukuru Mungu tunapokutana tena kwa mwaka huu wa 2022, ikiwa ndio Januari inaanza, Januari mbichi kabisa. Na tunapozungumza Januari utakumbuka ya kwamba kipindi cha sikukuu za mwisho wa mwaka wenzetu wengi kweli kweli waliweza kusafiri kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea mikoa ya kaskazini na mikoa mingine. Na unachoshuhudia hapa mtazamaji ni treni ya Deluxe kutoka Arusha kupitia Moshi mkoani Kilimanjaro ndio inaingia Dar es Salaam. Sehemu ya kundi la Watanzania ambao walisafiri kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea mikoa ya kaskazini katika kipindi cha kusherehekea sikukuu za mwisho wa mwaka ndio wanarejea. Ni moja kati ya wale ambao wamesafiri kuelekea katika sikukuu ndio wanarejea. Na tuko hapa Kamata jijini Dar es Salaam, kituo cha kwanza kabisa zinapoanzia safari za treni za masafa marefu, lakini pia treni za mijini kwa hapa jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Mwenyeji wetu hapa Kamata jijini Dar es Salaam ni kaimu mkurugenzi wa uendeshaji kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, ndugu Focus Makoye Sahani. Karibu mtazamaji.
Nipende kushukuru sana wateja wetu ambao wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanasafiri kwa usafiri wetu wa treni. Tuliwapeleka kuanzia tarehe 20 na wamefurahia sikukuu ya Krismasi, mwaka mpya. Sasa imekuwa jukumu letu tena sisi kama wanareli kuhakikisha kwamba wasafiri wetu tunawarudisha. Treni unayoiona hapa ya leo imekuja na watu takriban 800, ambayo unaposema watu 800 kwa mabasi ya watu 50 50 ni mabasi 15 yashayatoa njiani. Sasa ndio unaweza ukaona jinsi reli ambayo ina carry passenger to the massive. Kwa hiyo tunawarudisha wasafiri wetu na tunawarudisha kwa muda mwafaka. Treni hii imefika asubuhi hapa na watu wa kutoka Moshi, Arusha, Korogwe, Same kule wamepanda treni yetu. Sasa sisi wanareli tulisema wakati wa kipindi hiki wa Tanzania wanaenda kufurahi, kusherekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, sisi ndio kipindi chetu cha kupiga kazi. Tumefanya kazi na tunaendelea kuhakikisha kwamba tuliongeza huduma za usafiri. Tumeongeza huduma za usafiri, tulikuwa na treni 2, tumeongeza treni zimekuwa 3, kwa maana ya kwamba Jumatatu inayoondoka Jumatatu inarudi Jumatano kama leo, lakini inarudi tena siku ya Jumatano kwenda Moshi, Arusha, lakini inarudi tena Ijumaa. Ijumaa siku hiyo hiyo inarudi tena kwenda Moshi na Arusha. Kwa hiyo tumeongeza trip na kila trip kwa kweli wasafiri ni wengi, kuhakikisha kwamba wanatumia usafiri wetu, kwa sababu usafiri wetu ni wa bei rahisi, 16,500 mpaka Moshi, lakini ni zaidi ya safari, ni utalii tosha. Lakini pia kwa kuongezea, tuna treni za mizigo kanda ya kaskazini. Watu wengi wamekuwa wakizungumza hamna treni za mizigo kwenda kanda ya kaskazini. Hapana, zipo na tunabeba saruji ya kutosha. Tunawasiliana na watu wa Ngorongoro, watu wa Ngorongoro, mkuu wa wilaya Loliondo naongea naye, wana simenti yao tunapeleka. Huwa tuna treni ya kila wiki, tuna treni ya saruji kusaidia ujenzi wa miundombinu katika kanda ya kaskazini. Lakini pia treni zetu za mizigo tunaendelea kama kawaida. Kuna treni za mafuta, treni za mizigo za nafaka na mizigo mbalimbali.
Sawa. Wakati huu ambapo wenzetu ambao walienda kaskazini sasa wanarejea Dar es Salaam, ni wazi ya kwamba tunafahamu hivyo kwamba usafiri utakuwa ni mgumu kweli kweli kwa kutumia vyombo vingine vya usafiri kutokea kule kaskazini kurudi hapa. Hebu weka neno hapo mkurugenzi kusema ya kwamba namna gani ambavyo shirika linajipanga kuhakikisha ya kwamba katika kipindi chote hiki cha mwezi Januari hakutakuwa na wasiwasi wowote au wala kusuasua katika shughuli hii ya kufanya Watanzania wale ambao wako kule wanarudi hapa kwa ajili ya kuendeleza kazi.
Ya Watanzania nawahakikishia shirika la reli limejipanga vizuri sana na tuko karibu sana na mdhibiti wetu LATRA. Siku ya Jumatatu tunakuwa na treni ndefu kubwa zaidi ya bewa 20 siku ya Jumatatu ambayo tuna connect na ile treni yetu ya kutoka Kigoma ile Deluxe. Lakini pia hata siku ya Ijumaa tuna option ya kufunga ile treni yetu ordinary kusupport huko kanda ya kaskazini. Kwa hiyo sisi kama wanareli Watanzania wasiwe na wasiwasi.
Swali moja la mwisho mkurugenzi, ni kwamba tuliongeza safari zikawa tatu kwa wiki. Inatoka Dar es Salaam kuelekea Arusha mara tatu na inatoka Arusha kurudi huku tena mara tatu katika wiki hiyo hiyo moja. Sasa tunapoelekea hivi Januari hii, ratiba hii itaendelea kuwepo ama zitarudia tena zile mbili kama kawaida?
Ya, sisi tunatoa huduma kulingana na uhitaji. Tunapokuwa tumeona kwamba abiria ni wengi, madirisha yetu na mtandao wetu uko wazi. Tunapoona watu wanakuwa wengi, ndio kadri ambavyo tunaongeza mabehewa. Tunapoona sasa kuna kipindi ambacho ni peak season, ambazo lazima tuongeze na idadi ya safari, lakini tuongeze na idadi ya mabehewa. Tunapokuwa kwenye kipindi ambacho hakina pressure sana, kwa hiyo treni zetu zinapungua, tunaanza kusevu maeneo mengine ambako kuna pressure kubwa ya usafiri.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ni maneno kutoka kwa kaimu mkurugenzi wa uendeshaji kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, ndugu Focus Makoye Sahani. Na mara zote tumekuwa tukiahidi kwako mtazamaji wa TRC Reli TV kwamba tukiwa hapa hatutakosa kukuletea ushuhuda wa abiria ambao wanatumia treni zetu kuelekea mikoa ya kaskazini kama hivi leo, lakini pia mahala pengine ambapo tunakuwa hapa kwa safari za maeneo mengine. Sasa nikukaribishe tu uweze kusikiliza baadhi ya shuhuda kutoka kwa baadhi ya wasafiri ambao wameingia hapa asubuhi hii jijini Dar es Salaam kutokea Arusha kupitia Moshi. Kaka, mambo vipi?
Shwari, niambie.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Bilali Asmani kutoka Moshi.
Umetokea Moshi.
Yeah.
Mambo yanakwenda safi kabisa.
Ah, mambo fresh kabisa yani.
Vipi safari ilikuwaje?
Ah, safari ni nzuri sana yani, huko unapata kila kitu yani huko ndani ya gari nini. Eh.
Na hii ni mara yako ya ngapi umesafiri na train?
Hii ndo mara ya kwanza yani, ila nimeona yani raha sana yani ukisafiri na usafiri kama huo huu ni mzuri sana.
Kaka, kwanza pole sana na mzigo, nimekusimamisha huko na mzigo hapa. Unaitwa nani?
Elisha Fanuel.
Ndio, umetokea wapi wewe?
Nimetoka Moshi.
Umetoka Moshi. Vipi safari ilikuwaje?
Safari ilikuwa ni nzuri. Tunamshukuru Mungu tumefika salama.
Sawa sawa. Na unaonaje usafiri huu?
Usafiri huu ni mzuri tu. Tunafurahia, hakuna tatizo lolote ile ambalo linaweza kutokea. Naona nimesafiri kama mara mbili hivi. Kwa hiyo nimefurahi tu kwa kufika salama.
Safari kweli kutokana na mazingira na ndo mara ya kwanza kupanda. Mimi naweza kusema jambo moja, tumeenjoy. Safari tumeenjoy sababu tumetembea usiku na mchana, tumefika salama, namshukuru Mungu.
Hebu mfafanulie kidogo Mtanzania ambaye anakutazama, unaposema tumeenjoy, mambo gani hayo unazungumzia?
Bwana, kusafiri na treni ni nzuri sana. Mimi ndo nimesafiri kwa mara ya kwanza leo, lakini nimefurahia mandhari, maana unatembea, unasimama mahali kila mkoa.
Naitwa Dorini Manase,
Ehe, unatokea wapi leo? Arusha ama Moshi?
nimetokea Moshi.
Sawa sawa. Vipi, unaonaje safari?
Safari ni nzuri ila abiria ni wengi na tunaomba tu waongeze mabehewa kwa kipindi kama hichi mwezi wa 12 waongeze angalau mabehewa. Ina umuhimu mkubwa sana, umuhimu ni mkubwa sana, na hata hivyo tunashukuru imetupunguzia ile msongamano wa basi.
We traveled from Arusha today.
So can you please tell us your experience traveling with our train?
The train was a very interesting experience, and we really enjoyed the food. We had a nice meal, and it was a little bit bumpy, but very, very nice.
Okay.
Yeah.
What are the other things that you liked about the train apart from the meal and others you have mentioned?
Both the staff and the passengers were very, very nice to us, and they were talking to us a lot. It's been very nice.
So, basing on your experience, would you recommend some other fellows of yours from Sweden? You said, would you recommend to use our train?
Sweden, yes. Yes, it's really an experience.
Okay, and I expect you to be our ambassadors back in Sweden. Okay, thank you.
We will.
Would you recommend?
Yes, of course. Absolutely.
Okay, thank you very much. Thank you. Okay, thank you for your time. Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ni baadhi ya abiria kama unavyoshuhudia hapa, treni zetu zinasafirisha hata abiria wa kimataifa, na kama ulivyosikia hapo, abiria kutoka Sweden wanazungumza kile ambacho wamekutana nacho ndani ya treni, wamefurahia huduma, lakini pia namna ambavyo wahudumu wetu ndani ya treni wamekuwa wakihudumia abiria. Hii ndio katika kuelezea namna ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambavyo imejidhatiti kuhakikisha ya kwamba Mtanzania na yeyote yule ambaye anataka kusafiri ndani mipaka ya Tanzania anakuwa na machaguo ya usafiri nafuu Na uhakika kupitia treni hizi zinazoendeshwa na shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kutoka hapa Kamata jijini Dar es Salaam. Hatuna la ziada, kwa heri kwa sasa.